Kazi ya naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kazi ya naibu wa rais ni kusaidia rais kutafuta mambo ya maendeleo ya wananchi, na sio maendeleo ya wananchi mahali mtu amezaliwa peke yake. Ni mambo ya maendeleo ya wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Pwani hoye! Malindi hoye! Kilifi hoye! Tumesema ya kwamba afya sio watu fulani pekee wanapaswa kuwa na bima ya afya. Ndio tumeleta program ya SHA ili uwe na afya, uwe na bima ya afya. Na already Wakenya milioni 24.3 wamejiandikisha kwa program ya SHA, wako na kadi ya bima ya afya ambayo tunaita Taifa Care. Hapo nyuma NHIF ilikuwa inakataa kusajilisha watu ambao hawajaajiriwa kazi, lakini Rais Ruto amesema ni haki ya kila mwananchi kuwa na bima ya afya. Kwa hivyo tuko na program ambayo sasa inaendelea ya SHA na milioni 24.3 wamejiandikisha katika taifa letu la Kenya. Hapa Kilifi County wananchi na 50 wamejiandikisha, lakini hao ni kidogo. That is only 30% of the residents of Kilifi. 450,000 people in Kilifi are already registered for Taifa Care. Mimi nawaomba muendelee kujiandikisha ili kila mtu hapa Kilifi awe na bima ya afya. Mwisho, nimesema ya kwamba kazi ambayo tunafanya pia ni ya mabarabara, na mnajua kuna barabara zilikuwa zimekwama. Gavana amesema kuna barabara zingine tumeanza kukwamua, ikiwemo ile ya Baricho kwenda Matolani. Hata hii barabara ya kutoka Malindi Salagate ilijengwa, ilianza wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais na William Ruto akiwa makamu wake, na ikamaliziwa hivi karibuni, na tutaendelea kuipanua na kuweka hata mataa vile Gavana Mung'aro walikubaliana na Rais William Ruto. Kwa hivyo sisi ni watu wa kazi. Sisi ni kazi kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu. Sisi ni kazi kutoka Januari mpaka Disemba. Sisi hatuna wakati wa mambo ya bure, mambo ya kuchemsha wananchi na mambo ambayo hayawasaidii. Hii ni timu ya kazi. Na mmejua ya kwamba hii daraja yetu ya Baricho imekamilika sasa, iko karibu kuanza kufanya kazi, na mambo mengine mengi ambayo wakati hauruhusu niyaseme yote, from fish landing site to affordable housing to markets to roads to last mile electricity to SHA. Hiyo ndio kazi, na tuko hapa leo kuchanga kwa sababu ya vikundi vya kina mama. Kuna watu kule Nairobi wameshiba, wanatuambia tuachane na hii program, lakini hii program hatuwezi tukaacha kwa sababu ule mama ako na stock ya shilingi 5,000 peke yake. Kupitia hii program, hiyo stock ikiongezwa ifike 10,000, iko makosa jameni? Kuna makosa hapo jameni? Kwa hivyo hiyo program tutaendelea nayo ya kusimama na wananchi saa hii, sio kungojea wakati wa kura na campaign alafu ndio wanasiasa wanakuja hapa kununulia vijana wa bodaboda reflector ya shilingi 50 na mama mboga ananunuliwa apron ya shilingi 70 kuwadanganya kupiga kura. Rais Ruto na sisi tumesema kazi bila break, na wakati wa kusimama na mwananchi ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Kama sio sasa. Lakini najua kuna wengine watakuja siku ya kampeni hapo mbele. Mtawakubali jameni? Wale ambao hawataki kusaidia wanabiashara wadogo wadogo na wale watu ya ukabila, mtawasikiza siku hiyo? Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo tunasimama nayo, and we are not going to go back. We are committed to equitable development in our country, and we will make sure no part of Kenya is going to be left behind. From electricity To water, from fish landing site to health, to markets, to affordable housing. Every part of Kenya is going to get its rightful share of development. Na hiyo ndio tofauti ya hii timu na ile timu ingine. Ile timu ingine wakiulizwa ajenda yenu ni nini, wanasema Kasongo. Wakiulizwa nyinyi manifesto yenu ni nini, wanasema one term. Wakiulizwa nyinyi mtafanya nini tofauti na vile serikali ya William Ruto inafanya, wanasema Ruto must go. Iko manifesto inaitwa Ruto must go? Iko manifesto inaitwa Kasongo? Iko manifesto inaitwa one term? Kwa hivyo wale majamaa, na ni majamaa wameshindwa na kazi. Hakuna mtu mgeni pale. Ukiwaangalia wale, hakuna mtu hajakuwa waziri, wengine wamekuwa makamu wa rais, wengine wamekuwa viti kubwa serikalini. Lakini hakuna track record hapa Malindi. Huwezi sema kitu moja ambayo hao watu siku ile walikuwa na viti ambao walileta hapa. Mimi nikirudi hapa 2027 tukiwa na rais, mimi nitajitetea ile mambo nimesukuma. Ile stima nitakuwa nimeongeza vile mmeniambia. Ile masoko itakuwa imejengwa hapa tukisaidiana na hao viongozi. Kweli si kweli? Si hata nitawakumbusha hii empowerment nilikuja kusimama na nyinyi. Hao wengine watawakumbusha nini? Kuna chochote? Iko masuala ya ardhi hapa. Rais William Ruto alisema masuala ya ardhi serikali yake itashughulikia. Mumesikia kutoka kwa Gavana Mung'aro hapa ya kwamba title deeds ya hii area ya Chakama, title deed ya hapa Weru, title deed ya pale Msabaha iko tayari, na rais ameniambia within 10 days nitafute siku tukuje na waziri wa ardhi na Mung'aro na Amina Mnyazi tupeane title deed ya hapa Malindi. Mungetaka turudi hapa na title deed? Tubebe hati miliki ya mashamba namna hii ili wananchi wapate haki yao. Turudi tusirudi jameni? Hiyo nafanya in the next 10 days kwa sababu rais mwenyewe baadaye anarudi hapa Kilifi na hapa Pwani, kwa sababu kuna project zingine atakuja zile kubwa kubwa. Hiyo ya title deeds amesema mimi Mung'aro na kina Amina Mnyazi tukuje in 10 days tupeane. That is our track record. And that is the difference between this team na ile team ya Kasongo, Ruto must go na one term. Ukiulizwa ni nini utafanya tofauti, one term. Ni nini utabadilisha, ni mfumo gani utabadilisha, Ruto must go. Kwa hivyo wale majamaa watukome na wakome wananchi. Nimesikia wengine hapo walishindwa na kazi, walipewa kazi kubwa ikawashinda. Hawajui kukaa vizuri na wananchi, hawajui kukaa vizuri na viongozi wenzao. Sasa wanarandaranda huko wakiongea mambo ya upuzi kama waenda wazimu. Alafu wengine hata wanaongea mambo yetu hapo, na ni watu bure. Mtu hana akili, mtu mkubwa lakini hana akili. Nasikia anaongea mambo ya sijui nani, ati huyu Kindiki sijui anaongea sijui kama nani. Sasa wewe, niseme nisiseme? Niulize nisiulize? Si Amina Mnyazi aliuliza jameni? Wewe mwanaume una comment na kutajataja sauti ya mwanaume mwenzako, uko na nia gani wewe? Eh? Uko na nia gani? Eh? Wale ambao wameruhusiwa kutajataja mambo ya wanaume ni akina mama. Si ni akina mama? Ama namna gani jameni? Si hao ndio wanajadili mambo ya wanaume? Sasa we mwanaume unajadili mambo ya mwanaume mwenzako, wewe ni mwanaume aina gani? Where do you even get the time to discuss another man? Eh? Na umesikia huyu mheshimiwa amesema, sitaki kurudia. Unajua hao ni watu bure, hawana akili. Na unajua uongozi na familia inaongozwa kwa akili, sio kifua. Kweli si kweli jameni? So.
Kama akina mama hawajalalamika, wewe jipatie shughuli yako wewe mwanaume. Kwani akina mama wamelalamika? Si wanaume wanawake wamesema, wakina mama wamesema tuko sawa? Alafu nani huyo mwingine anasema ako na maoni tofauti? Aende asiende? Apotee asipotee? Apotee asipotee? Namna hiyo. Kwa hivyo sisi tuko sawa sawa. Na sisi ni watu tunajua kupima maneno na kupanga maneno, kwa sababu kazi ya Deputy President ni ya kuchunga taifa na kusaidiana na viongozi wale wengine wadogo kwa wakubwa, ili wananchi wapate manufaa, sio kubweka bweka na kuzurura na kuleta fujo na kuleta ukabila. Ukiulizwa one term Kasongo, Ruto must go. Sisi ukisikia wananchi wanasema Ruto two term, sio bure hiyo. Ukisikia two term sio maneno bure. Ukisikia two term wanasema zile barabara zimejengwa ziongezeke zaidi, hiyo ndio two term. Ukisikia two term, ile fish landing site imejengwa iongezwe maradufu, two term. Hiyo pesa ya stima imetolewa iongezwe maradufu, two term. Wale wananchi milioni 24 wamejisajili kwa SHA waongezeke wafike 55 million, two term. Tuendelee tusiendelee? Hiyo two term ni kazi zaidi. Ile kazi imefanywa ifanywe zaidi. Ile stima imeletwa iongezeke. Barabara zilizojengwa zijengwe zaidi. Mahospitali yaliyojengwa yajengwe zaidi. Hiyo ndio two term. Bas, kwa hivyo mimi nataka niwashukuru na nimesikia mmesema nirudi hapa. Nirudi nisirudi? Mmenikaribisha hapa. Mmenikaribisha hapa. Mmekaribisha rais hapa. Tukuje na rais ama mimi nibaki Nairobi? Tukuje na rais? Hata mimi nikuje? Are you sure? Ya ukweli? Wangapi wanasema tukuje na rais hapa? So wakati mimi nilikuwa nakuja hapa, niliambia rais nakuja kwa watu yake ya Malindi, hapa kwa Gavana Mung'aro, hapa kwa Mama Amina Mnyazi na Gertrude Mbeu na kina Katana. Sasa akaniuliza nakuja kufanya nini, nikamwambia tuko na maneno ya kusaidia vikundi vya kina mama vipate nguvu kidogo ya kupanua biashara zao ndogo ndogo. Wakati nilimueleza hivyo, akaniambia lazima uwapelekee salamu zangu. Na mimi nimekuja hapa na salamu ya rais. Mmepokea salamu ya Rais William Ruto? Mmepokea salamu ya Rais William Ruto? Wacha nione wale wamepokea salamu ya Rais William Ruto. So Rais Ruto ameniambia niwasalamie, na sio tu salamu ya mdomo. Akina mama hoe, vijana hoe, wazee hoe. Sio salamu tu ya mdomo. Unajua wale watu ya ukabila, wale watu wa ukabila, wale wa mitego na shares, wanaenda wanaongelesha wananchi alafu wanawaambia kwa herini. Sisi team ya kazi bila break, tukiongea na wananchi tunaongea pia mambo ya wananchi. Kwa hivyo Rais William Ruto amenituma na salamu yake, niseme nisiseme? Nitangaze nisitangaze? Nitangaze maneno ya rais ama nisitangaze? Wangapi wanasema nitangaze, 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 nitangaze? Kwani mumepata fununu ni ngapi? Mnakaa kama mko na fununu. Kwani ni 40,000? Ni 50,000? Ni 100,000? Sio 100,000? Rais aongeze. 100,000 ni kidogo. Na ikifika 200,000 aongeze. 300,000, 400,000.
450,000. Ala, ala, rais aendelee, aongeze, aongeze bottom up, ainue akina mama, pesa mfukoni, na ikifika 600,000 haitoshi, haitoshi, 650 na 700, 720, 800,000 aongeze. Leo mumemuamulia, lazima atoe kitu mzito, sababu yeye ni mdosi, yeye ni rais wetu, yeye ndiye mwenye hii dunia hii ya area hii, hii dunia ya Kilifi na Malindi. Mnamuunga mkono aongeze. Ni rais wa two term, rais wa two term, rais wa two term, aongeze mpaka ifike 990,000. Rais wa two term aongeze ifike milioni 1, aongeze zaidi, ati kwa sababu yeye ni mtu ya two term. Rais ni two term, ni two term. Basi nikisema harambee mnasema two term. Harambee, harambee! Watu wa Nairobi hawajasikia harambee, harambee. Rais hana bahati leo, afanye kitu 1.1, 1.2, 1.3 kama ile ya Mng'aro 1.4 na 1.5. Wacha tu tukubaliane 1.6. 1.6 aongeze. Mimi naona mtaniweka kwa shida, wacha nitangaze ile nimetumwa nayo jameni. Tukiendelea kuuliza maswali tutaingia kwa mashida hapa. Mtasema ile hakuna, na sitaki kuingia hapo. Kwa hivyo Rais William Ruto amenituma na salamu kwa kina mama wa Malindi constituency kuwasindikisha na kusindikisha gavana wenu, kusindikisha women rep wenu, kusindikisha mama huyu Amina Mnyazi mbunge wenu na shilingi elfu, sio elfu, mmekataa, hamtaki mambo ya elfu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wacha nione wale wanasema niseme, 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 niseme. So Rais William Ruto amenituma na shilingi milioni 3. Malindi hoye! Malindi hoye! William Ruto anatosha atoshi? Rais William Ruto anatosha atoshi? Rais William Ruto ni two term. Ni two term. Ni noma si noma? Rais William Ruto ni fire si fire? Wacha nione salamu ya William Ruto, salamu ya William Ruto. Bas, Malindi oye! Hiyo milioni 3 iko hapa na acha hapa. Amina Mnyazi anakuja hapa nikitoka hapa awaambie ile pesa yote iko area. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, nimesikia. Nimesikia, ngojeni. Jameni, msiniharakishe sana. Nimesikia. Lakini wananchi, wacha niulize, niko na swali. Niulize nisiulize? Niulize nisiulize? Nauliza hivi, wana Malindi, si mimi nimeleta pesa ya rais? Si nimeleta pesa ya rais? Si nimeleta pesa ya rais? Hata kama nimeleta, hata kama nimeleta, ati haijalishi. Hata kama nimeleta, niko na swali ya pili. Vile nimeleta pesa ya rais, si pia nimeongea vizuri mambo yenu hapa? Si nimeleta pesa ya rais na nimeongea vizuri? Hamwezi nisamea? Siwezi epuka? Siwezi epuka?
Ni pesa si pesa? Ni pesa si pesa? Kwa nini mnaniharakisha hivyo? Kwa sababu hata mimi niko hapo. Kwa hiyo two term. Hiyo two term ya Ruto. Hiyo two term ya Mung'aro. Hiyo two term ya Amina Mnyazi. Hata deputy president ako hapo kwa two term. Ya ukweli. Wacha nione wale anasema hata deputy president ako hapo. Nimekubali. Nimefanya nini? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Lakini wacha niwapatie tahadhari. Niwapatie tahadhari. Niwapatie nini? Ile tahadhari nawapatia ni kwamba mimi sio president, mimi ni deputy president. Mumeelewa ni kusema nini hiyo? Kwa hivyo pesa yangu iko hapa chini. Si hata nikitoa 100,100 ni sawa? Na 200,000, 300, 400, 500, 650, 700, 800, niongeze. Deputy President aongeze. Niongeze. Wacha nione wale wanasema niongeze, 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 niongeze. So lazima ifike 850,000. Ifike 890. Ifike 900. 910. Mimi naona nitaingia kwa shida, wacha nitangaze. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nimesindikisha rais na Governor Mung'aro, nimesindikisha Mama Gertrude na hao wabunge wakiongozwa na Amina Mnyazi, nimewasindikisha na shilingi milioni 1.5. Haya, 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 haya. Malindi hoi. Malindi hoi. Mimi naomba tuimbe wimbo wa taifa, tukimaliza Mheshimiwa Amina Mnyazi akuje hapa achukue usukani. Sawa sawa. Nirudi siku ingine. Tuwe na full day hapa Malindi. Tukuje hapa siku, tuwe na full day hapa Malindi. Asanteni sana. Salamu ya mwisho, wacha nione wale wananituma na salamu kwa William Samoei Ruto, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana. Wimbo wa taifa.